Ametoka kwa baba mkubwa Salom, ameenda kuoa kwa baba mdogo Bethania. Mimi na uhakika Lea uko vizuri, si ndio Lea? Sema ndio basi na wewe pozi kama lote mtoto wa kike. Sema ndio. Hey. Haleluya. Johnson anasema unamtesa waifu. Bado sio mke wako. Mpaka mimi niseme yani umeunganishwa yani. Yaani hapa nikiamua tu kwamba tunaahirisha ibada, huna mke. Kwa hiyo yani hapa yani mimi nimebeba yani kila kitu yani maandalizi yote yako hapa kwangu yani. Nikisema tu na sasa ni mwisho wa ibada, nendeni na amani, hakuna tena wali au nabisha. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Piga kelele kwa Yesu Kristo Masia. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mwanamke wa Kifilisti anaungana na ndugu zake kusaliti mume wake. Samsoni unajua anafanya nini? Anatobolewa macho. Maanake anapotezewa uwezo wa kuona. Kuna watu tangu wamefunga ndoa haoni, haambiwi, haoni ndugu, hashauriki, hatembelei nyumbani, hata kama kuna shida kiasi gani hasaidii. Na unajiuliza huyu alikuwa mtu mzuri baada tu ya kuingia kwenye ndoa. Nataka niwaambie wanandoa wa leo, kuwafungisha ndoa leo sio kuvunja undugu, bali mmeunganisha pande zote mbili za ukoo. Hawasemagi amina. Kanisa, sijasikia amina. Hivi ukioa au kuolewa umevunja undugu? Hapana. Mkifanya namna hiyo, hatari yake ni hii hapa. Mkilemea upande mmoja wa ndugu au upande mwingine wa ndugu, au mkiwatenga ndugu wote, watoto wenu mmewapotezea direction. Siku mmekufa wakaenda kwa ndugu zenu, watasimangwa asubuhi na mapema. Walipokuwa hai wazazi wenu hamkuwa ndugu zetu, mmeona hamna pa kwenda, ndipo mmetujua. Tafadhali, ndoa yoyote ambayo mwenzi wako anasukumia mbali ndugu zako, ujue umeolewa au umeoa Mfilisti. Nimeona kuna watu wanajitengeneza. Ukiona mwanaume anajitengeneza anafanya ujue imeingia. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kupenda sio tatizo. Pima aina ya upendo unaounguruma ndani yako. Ukiona unampenda mtu mpaka unapata homa, huo upendo pima. Kale kamsemo kenu, nakupenda mpaka naugua, pima huo upendo. Upendo wa kimungu huwa hauuguzi homa. Upendo wa kimungu huwa ni mtaratibu, lakini hauzimiki. Upendo wa shetani napenda, napenda, napenda. Ukiona iko namna hiyo, ujue umeliwa. Hufikiri, huambiwi, hushauriwi, napenda. Yaani mpaka utamani nimng'ate sikio nile, si nimkumbatie mpaka niingie ndani yake. Umeliwa. Hivi naongea na watu mahali hapa. Yaani ukiona umempenda mtu mpaka unatamani ung'ate pua afu uitafune yani ndio urizike, ujue umeliwa. Upendo wa kimungu huwa hauna pressure. Ila umetulia mle ndani, ila hauzimiki. Maji mafuriko yapite, wakuletee maneno mabaya, bado ndani unasikia I love you. Lakini wa kishetani ndugu yangu ni spidi kali, na ndio upendo ambao unapelekeaga watu wanajinyonga, wanakunywa sumu. Na ndio upendo ambao unapelekea mpaka watu wanaona mpaka mwezi wa 12 kabisa, hamna, mimi navuta ise. Mwanangu nimempenda. Hujampenda, umemtamani. Nimeanza kupoteza marafiki. Ukiona unampenda mtu yani mpaka akiwa hayupo ibadani, ibada haiendi, mpaka na maneno ya Mungu husikilizi, Umeliwa. Yaani uko tu, mwanangu yuko wapi leo? Na yuko na sijui yuko wapi, sijui anaumwa, sijui kagongwa gari, sijui mwanangu, yaani mimi nifiwa hata kabla sijaolewa. Yuko wapi? Alafu akiingia ukimuona yani mnagonganisha macho ghafla, pa, alafu unasikia mboni, chui, alafu umeliwa. Wadada, haleluya. Yaani kabla hajaingia ibadani hata mchungaji Six aseme sema amina, huko tu amina ya wapi? Akiingia ndugu yangu ukamuona, hata kama hakuna amina, amen. Shelelelelele, ai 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 ai. Upendo wowote, Mungu alisema zijaribuni roho. Upendo wowote ambao hautaki hata kupima na kujaribu sio upendo wa kimungu, ni wa Kifilisti. Upendo ambao hata tabia hutaki kumchunguza, unaambiwa lakini hamna, achana na mimi wewe. Upendo huo chunguza ndugu yangu. Kuna mmoja ameniangalia afu hakuna kichwa, kwamba kama ni hivyo pastor, ni hapa ishakuwa noma. Mtu mmoja akasema, wewe mwanamke sura, mwanamke umbo. Akamwambia ndugu yangu, mwanamke tabia hakuna, mtoto wa kike sura, mtoto wa kike umbo, tabia nitamchonga. Hawachongwaji ndugu yangu. Hizo nyama nyama zako sio tishio. Viangalieni hivi vimekaa namna hii. Ndugu yangu, hizo nyama sio tishio, hata kwenye sambusa zinaliwa. Kama wewe ni bouncer, kamuulize Samsoni na nyama nyama zake zote alishawahi kung'oa geti akaenda kulitupa mbali mpaka serikali ilishindwa kurudisha ya Wafilisti. Lakini kwa Delila alilala mapajani, akanyolewa mchana kweupe, akatoa siri zote. Nakwambia hivi, utatoa mpaka mtaji aliyokupa baba yako. Waangalia wametulia tu hapa. Mmoja anasema wewe, mimi wa kiroho nitamuombea. Kamuulize Adamu, kila siku Mungu anasema naye jioni. Mchana kweupe alikula tunda na Mungu amemwamuru. Hivi vijamaa, wakati anaumbwa Eva ameumbwa amelala pale, Adamu amekazana, mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Kanamwambia utaisoma namba tu, ngoja niamke hapo, utakula tunda mchana kweupe, mtoto wa kiume. Mwingine akasema, mwingine anasema mimi nina akili balaa, yani najua kuishi naye kwa akili. Kamuuze Suleimani. Alitumia bajeti ya nchi kujenga nyumba za kuabudia miungu. Hizi namba ndugu yangu upewe na Mungu. Mnanielewa? Yaani mwanamke kwa lugha nyingine ni sawasawa na kiatu. Ukinunua oversize utatembea kama bata, mpata, mpata, mpata. Ukinunua cha kubana utatembea kama misi. Mimi nakwambia achana hao jamaa, achana nao. Achana nao. Kuna wanaume unatembea barabarani hawajachana nywele. Kuna wanaume ukutana naye mtaani bonge ya mkorofi, akirudi nyumbani mwanangu anaambiwa hiyo hela unapeleka wapi? Mdogo wangu anataka kwenda shule. Shule ya wapi? Shule mimi sijaenda saluni, shule hujaninunulia kanga, shule hujaninunulia gauni, leta hapa. Mke wangu leta. Unashangaa tu kesho, blaza vipi? Anambia subiri kidogo, subiri kidogo. Sio subiri kidogo. Kuna mahali amenyolewa nywele. Kuna mahali amekula tunda, mwanaume wa shoka. Kala tunda mchana kweupe, hatoi ada. Mama ana njaa, atakufa na njaa kama kajamaa kajamaa. Hawa Mungu anawaona. Mfalme Ahabu. Ananielewa, hebu aseme amina. Wamama Mungu amewapa Hazina nzuri sana ambayo mkiitumia vizuri ndoa zenu zitafanikiwa sana. Mkiitumia vibaya ndoa zenu zitaharibika sana. Na ndio maana Mungu akasema, jamani, nimetenda neno jipya duniani. Nini? Mwanamke nimempa misuli ya kulinda baunsa wake. Kwa lugha nyingine, anayelindwa na anayelinda, nani ana nguvu? Maana anayelindwa anatetemeka chumbani, anaogopa. Anayelinda anakaa nje, majambazi wanakutana naye wa kwanza. Maana yake yeye ndiye bouncer ndani ya nyumba. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Mfalme Ahabu akaoa Yezebeli, binti wa Waamoni. Yule mama akaja na miungu yake yote. Ndio maana nimekuambia unapooa au kuolewa, unaoa na kuolewa na vile vilivyo nyuma ya pazia. Mtu mmoja aseme nyuma ya pazia. Huo ndio ujumbe wangu wa leo. Nyuma ya pazia kuna nini? Na ndio maana ni muhimu sana kumweka Mungu karibu sana. Kuna wengine wanasema wewe, swala la kuoa ni la kimwili. Angalia, oa. Sawa ndugu yangu, siku ya kuyanywa hautamlilia Mungu kwa sababu hukumshirikisha kabisa. Jamani waga tusome kitabu kwenye cover, huwa tunafungua kurasa, sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Waga hatuli ndizi na maganda yake. Ukiupenda mpapai kwa kuuangalia kwa nje, mingine imeoza katikati, lakini juu ina matunda. Na usivutiwe tu na umbo na sura, vinabadilikaga. Kuna andiko moja liko kwenye Biblia yangu ya ndoa linaitwa hata bibi alikuwa dada, na lile andiko kila siku linatimia. Ukitaka kuamini linatimia, angalia picha ya siku ya harusi na mwangalie mke wako wa leo. Poda mara tatu tatu, maana zinagoma kukaa. Alipokuwa akilala zamani, ukimwangalia unasema hey, naona kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo mama. Na wengine ambaye hauna Yesu vizuri, unasikia ndani malaika nakupenda malaika, hey, nami nifanyeje? Kijana mwenzio nashindwa na mali sina. Yeah. Mke wangu yuko wapi? Wanamtaka nitaka alafu unamtaka nimwimbie hapa. Ulimuona malaika anapendeza, unakumbukia siku ya mlivyotoka honeymoon, miaka imepita. Sasa hivi ukimwangalia sio malaika tena, na ukigeuka vibaya bila kujiandaa unajua maana pale mwanzoni alikuwa analala. Sasa hivi ndugu, mmezoeana, analala kiasi kwamba mpaka ukitaka kumgeukia mpaka ufanye hivi kwanza, unarudishia mdomo mahali pake kwanza. Aya, kama kuna mtu ananielewa mahali hapa, hebu aseme amina iliyoshiba. Kwa hiyo ndugu yangu, usiangalie nje, ongozwa na Bwana. Upendo wa nje huwa unaisha kwa sababu vya nje vinachakaa. Upendo wa ndani hata achakae, abadilike sura, bado ndani unasikia unampenda. Oh, haya. Hebu mtu mmoja aseme amina moja iliyojaa kwa Yesu Kristo aliye hai. Utasikia ndani bado unampenda mpaka mtazeeka, utampenda kikongwe wako. Mimi nakwambia unadunda naye huyo mbibi, hata kama mtaani akipita watoto wakimwona, mama, nini? Nimeona kitu, ambia wewe huyo mtu bibi wa watu. Hata kama akipita mtaani unasikia mbwa anafanya wu, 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 lakini wewe ukimwangalia unasikia malkia wangu. Wadada mnaocheka kwa kujishebedua sasa hivi mnaenda huko lazima mtimize andiko, hata bibi alikuwa dada. Na mapanga yanawahusu ndugu yangu, maana kila bibi siku hizi mchawi. Alhamdulillah, Mungu aliniumba mwanaume.
Amna bwana, wadada mliokoka mbona mko vizuri? Utakuwa bibi fulani anayelipa yani. Bibi mmoja anayetegemewa yani. Bibi mmoja anayeimarisha ndoa za wajukuu wake. Wamama wako wapi mahali hapa? Wengine bado wamenuna kweli yani. Oh, haleluya. Yezebeli akaingia na miungu yake. Unajua alifanya nini? Nyuma yake alikuwa na roho inayoua huduma. Aliua utumishi wote wa Ahabu na aliwaua manabii wote Israeli, kasoro wale 5,000 waliojificha na Eliya aliyejitokeza baadaye. Ukiolewa na mwanaume au mwanamke Mfilisti, unashangaa ulikuwa mwana maombi, anapinga maombi yako. Ulikuwa mtoaji, utoaji unakufa hapo. Ulikuwa mwimbaji, huduma inakwisha hapo. Niliwaambia ndoa iliyopita, unapomuoa mtu au kuolewa na mtu, nenda ukasapoti kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Usipokisapoti unatuambia wewe sio wa Mungu, wewe ni Mfilisti. Huku amenuna safari, ngoja nirudi huku. Hai. Roho ya Yezebeli hupanda fitina. Ahabu alikuwa mzuri sana, alipooa Yezebeli fitina ikapanda kwenye Israeli. Mwanandoa yeyote anayeleta ugomvi na mafarakano baina ya ndugu ni Mfilisti huyu. Unajua kuna wakati Ahabu alitamani shamba la Yezreeli, alafu Yezreeli akamnyima lile shamba. Yezebeli akasikia. Alifanya nini? Akaandika barua, akagonga muhuri wa mfalme, akatuma watu, akawaandaa watu, akatunga hila kwamba Yezreeli amemtukana Mungu na ametukana mfalme. Alipigwa kwa mawe mpaka akafa. Alafu ndipo akamwambia mume wake, kachukue shamba, Yezreeli nimemuondoa. Ahabu ile anateremka kwenye lile shamba, Mungu akatuma nabii kumwambia, kama ambavyo umeua Yezreeli na mbwa wameiramba damu yake kwenye eneo hili, damu yako pia italambwa na mbwa kwenye eneo hili. Maana yake ni hii, hautazikwa kifalme, utakufa kifo cha mtu duni. Ukioa au kuolewa vibaya, jiandae kuwa na mwisho mbaya, isipokuwa umelipa gharama vizuri sana.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.